Ukopesheki unaweza usipewe mke kwa sababu utamlaza na njaa. Mtu anaweza akatumia taarifa ambazo sio za kwake.
Na njia ambayo ni rahisi ni kwenye simu.
Kuna namna ambayo mtu ukiingia nyumbani kwake kila kitu kakopa. Hizi kampuni za simu bado zinakopesha kiwango kidogo cha fedha, si ndio?
Kampuni za simu hazikopeshi.
Mmeshawahi kupata matatizo na wateja?
Wana changamoto mbalimbali.
Fire Chat ndio hii hapa inaendelea, mazungumzo ya kwenye kilinge cha moto, unaweza ukaita kwa lugha hiyo. Niko na Bwana Edwin Urassa ambaye ni CEO wa Creditinfo, na hii sisi tunaita ni Creditinfo Fire Chat. Kukopesheka ama kutokopesheka kwa mataifa makubwa yaliyoendelea, kwa mfano Marekani, huwa tunasikia neno
Credit report au credit score.
credit score. Kuna namna ambayo kwa wenzetu, kwa sababu wengi tuna, nadhani kila mtu kwa namna moja au nyingine ana rafiki au ndugu anayeishi katika nchi zile, nchi ambazo wao mifumo yao ya kimaisha, na mimi natamani ule mfumo ufike hapa, mifumo yao ya kimaisha, ukimwona anaendesha gari hajanunua cash.
Yes. Yeah. Kabisa, ni kweli.
Ukimwona ana television nyumbani kwake ya inchi sijui 75, 65, 85, hajanunua cash.
Kabisa, kabisa.
Utaratibu wa nyumba, mortgage, hajanunua cash. Yaani maana yake ni kwamba kuna namna ambayo ile uwezo wake wa kukopa aidha unapanda au unapungua, si ndio?
Kabisa. Yes, ni kweli. Kabisa, kabisa, kabisa. Sahihi, sahihi kabisa, sahihi.
Kwa hiyo ile ndio ambacho nyinyi ndio nyinyi mnakitoa.
Tunakitoa pia. Yes.
Sasa ukiacha mfano wa watu hawa milioni 9 ambao walishaingia kukopa, taarifa ambazo nyinyi benki wamewapatia, lakini kuna Mama Rose yuko Kimara Temboni, hajawahi kukopa, tunataka akue kwa kukopa.
Sawa sawa.
Huyu mnapataje taarifa zake?
Yeah, swali zuri sana Masudi. Na nadhani changamoto kubwa au uanzishwaji wa taasisi kama ya kwetu, ukiachilia ile dhana ya kusema kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia mkopeshaji aweze kumtambua mkopaji ili aweze kujua kwamba huyu mkopaji anastahili kupewa mkopo na kama anastahili kupewa mkopo wa kiasi gani na mpaka riba kiasi gani.
Okay.
Sasa labda nirudi nyuma kidogo. Sisi kama taasisi ya utunzaji wa taarifa za mikopo, kuna kazi kubwa ambayo inategemewa kutoka kwetu sisi. Kazi kubwa ya kwanza kabisa ni sisi kuweza kumwezesha mkopeshaji kukopesha watu au kukopesha wale wanaomba mikopo. Sasa kwenye kumwezesha kukopesha wale wanaomba mikopo, ndio hapo Mama Rose anakuja na yeye ambaye hajawahi kukopa sehemu yoyote,
Ana ndizi zake tu, lakini anatamani kukua.
exactly, lakini anatamani kukua, anakopeshwaje? Kama Mama Rose hajawahi kukopa, taasisi za fedha zinachofanya na zinatofautiana. Taasisi nyingine ya fedha inaweza kusema huyu hajawahi kukopa, nikimwangalia kwenye kanzi data ya hayupo kwenye Creditinfo, then wenyewe wataendelea na process nyingine na kusema kwamba sawa, kule hajawahi kuwa reported, sasa
Hayupo. Kule Kimara Mama Rose kapata habari za mikopo.
yes,
Manake benki haimfuati kumwambia njoo ukope.
njoo ukope. Yeye ameenda,
Ni kwamba watu wamemwambia unaweza ukakopa, anakwenda kukopa, lakini taarifa zake hazipo popote.
unaweza ukakopa, yeah, hazipo popote.
Nini kinatokea?
Sasa kama hazipo popote taarifa zake, ina maana ni ile benki husika au ile taasisi ya fedha husika kutokana na wao wenyewe ndani. Tuna kitu tunakiita credit policy, yani kwamba ule mwongozo wao wa utoaji mikopo unasemaje. Kwa sababu kutokuwa na taarifa kwenye kanzi data ya watunzaji wa taarifa za mikopo, yani Credit Reference Bureau, haimaanishi kwamba yule mtu anyimwe mkopo. Haimaanishi hivyo.
Okay.
Haimaanishi hivyo. Kwa hiyo benki yenyewe itaangalia, itamfanyia assessment kutokana na wao wenyewe, wakiona kwamba anakidhi vigezo vingine, unaweza wakampatia mkopo. Lakini kikubwa tu ni kwamba Kwa mtu ambaye ameshakopa, kwa mfano Mama Rose kama angekuwa ameshakopa alafu akaenda benki akakutikana kwamba taarifa zake huko anaonekana ameshakopa na analipa, basi ile tunasema kwa Kiingereza tunasema ni kama reputational collateral, yani ina replace ile physical collateral. Yani kwa sababu ungeweza kwenda pale kwambia labda leta asset, leta vitu vya ndani, wanaweza wasiseme hivyo benki husika, wanaweza kusema no, hapana, huyu anaonekana na nani huku nyuma kote ameonyesha ulipaji mzuri. Sasa ulipaji mzuri ule ulionyesha huku nyuma ndio dhamana yake kukopeshwa sasa hivi. Na ndio nchi za Ulaya kama ulivyokuwa unazungumza pale mwanzo na wenzetu wa Amerika na sehemu nyingine. Kule mtu anaweza akaamka asubuhi anasema leo mimi nataka laptop mpya.
Na anaipata, hana senti tano mkononi.
Na anaipata, hana senti, hana asset aina yoyote.
Sasa mtufikishi huko eh?
Ndiko tunakuelekea. Ndiko tunakuelekea.
Kwa sababu kwa namna unavyonielezea naona kwamba unanipeleka kwenye swali la microfinance.
Yes, yes.
Sio macro, micro, ambazo hapa chini hapa katikati hapa mamilioni ya Watanzania wanapata huduma ya kukopeshwa, ndio mikopo chechefu.
Yes. Mamilioni wa Tanzania wapo. Yes. Yeah. Ni kweli.
Wale taarifa zao ziko wapi wale?
Microfinance.
Hawa kina mama vijana ambao wanakopa hapa katikati hapa. Na kabla hapo baadaye nitakuja kukuuliza kuhusu MNOs, hizi kampuni za simu ambazo na zenyewe zimepata ruhusa ya kukopesha kupitia simu.
Yes, okay. Yes.
Tuanze na hizi micro Masudi Kipanya nini nini hizi pale kuna idadi kubwa ya watu, zile taarifa ziko wapi za wale watu?
Microfinance. Kabisa, kabisa. Zile taarifa za microfinance, labda tuanzie kwenye sheria inasemaje. Kuna sheria ya microfinance ya mwaka 2019 ambayo ni kwa tunasema the microfinance non-deposit taking providers, wale ambao hawachukui deposit, yani hawakusanyi deposit kutoka kwenye public, lakini wanapewa kibali cha kukopesha, yani kukopesha watu. Zile pale kama nilivyosema ni zaidi ya 1500 zipo na
Na kwa ufafanuzi, hawa maana yake hawafanyi kazi ya benki ya hawachukui deposit.
hawachukui deposit, yes, lakini wanakopesha.
Taasisi ya fedha, kwa mfano benki inachukua deposit, inakuwekea hela.
Sawa sawa kabisa,
Hawa wamepewa tu leseni ya kukopesha tu.
kukopesha, sawa sawa kabisa.
Okay.
Sasa BOT ameweka mwongozo mzuri sana. Ukienda kwenye hiyo regulation ukiisoma utaona iko very clear, ni kwamba wanatakiwa kabla ya kukopesha waweze kufanya tunasema bureau check, yani waweze kufanya cheki kwenye credit reference, yani kuangalia kwenye kanzi data ya taasisi kama ya kwetu, na wanatakiwa kwamba zile taarifa za wale wakopaji wanatakiwa pia wazitume huko kuja kwenye kanzi data. Ni sheria iko hivyo. Kwa hiyo sheria iko very clear kwenye hilo.
Inafanyika?
Niweze kusema sisi kwa Creditinfo hapa sasa hivi tuna taasisi karibia 300 naweza, kama namba naikumbuka vizuri, ziko karibia 300 ambazo tulizo nazo hapa, na hizi ndogo microfinance, na kutuma data wanatuma, wapo baadhi na kuna
Hizi ndogo. Akoi ni sehemu ya milioni 9 eh?
sema milioni 9. Kuna ambao wanaotuma data na kuna wengine wana changamoto mbalimbali.
Okay.
Unajua microfinance changamoto kubwa wanazozipata ziko nyingi sana. Kuna changamoto za mitaji, kuna changamoto za mifumo ambazo zinawapelekea wengi kuweza kushindwa kutuma data ambazo zinawezekana zikawa ni sahihi.
Kuna namna ambayo nyinyi mnaweza kuwa mnakwenda katika hizi taasisi?
Yes, yeah, tunafanya hilo, na sio tu sisi, BOT Benki Kuu anafanya semina, zinafanyika nyingi tu. Unajua sio kila mara unapoombwa, na hili nadhani tu kwa umma pia tupende kuambia, sio kila mara unapoombwa taarifa zako basi utoe ripoti yako, sababu kumbuka ripoti yako inakuwa ina taarifa nyingi sana ambazo nyingine ni tunasema kwa Kiingereza ni confidential kwako, ni very private.
Oh, oh. Yes, yeah.
Nitakupa mfano mmoja. Mimi nimetoka hapa nimeenda kuomba kazi sehemu, hata kama ni hapa Tanzania. Mwajiri akasema kwamba kabla sijakuajiri naomba nijue mwenendo wako wa mikopo yako. Mimi nina option mbili. Nakuja Creditinfo, ninaomba ripoti yangu. Kumbuka Creditinfo hawezi kumpa yule mwajiri moja kwa moja. Utaomba ripoti yako. Sasa ripoti yako wewe kama umekopa mikopo mingi over time, utakuta ni kubwa, ina peji hata 60, peji hata 20.
Na zisizofaa unaweza ukachomoa vile.
Unaelewa? Yeah. Sasa unaona sasa hiyo ni issue nyingine tena, issue ya kwamba yule ataamini vipi ulichomletea ni sahihi.
Sasa huna haja ya kumpatia yule upande wa pili ripoti yako, kwa sababu sio kama anakuassess kwa ajili upate mkopo. Yeye anataka ajue kama wewe ni mtu ambaye uko safi kwenye ulipaji wa mikopo. Kwa hiyo sisi tunachotoa hapa, tunatoa kitu tunaita clearance certificate. Ni single page.
Mmeshawahi kupata matatizo na wateja?
Yes.
Na ni aina gani yanayojirudia rudia?
Yanajirudia ni taarifa zao hazijawa updated, yani ziko zinaonyesha yani kwamba mpaka sasa hizi labda alikuwa na mkopo yeye alishaulipa, unaonekana kwamba bado hujalipwa. Kwa hiyo ni updation tena ni ya taarifa.
Sasa pale si wewe umeniambia kwamba benki kila mwezi inaleta taarifa, lakini ni baada ya mteja kwenda kuhuisha taarifa yake kule benki.
Yeah. Inaita taarifa sasa. Hapana, benki zinatakiwa zilete taarifa. Mteja ameenda kuomba, ziletwe, yani ni sheria inasema kwamba unapotuma mkopo kwa mara ya kwanza, basi endelea kuupdate huo mkopo mpaka mteja atakapomaliza huo mkopo. Ndio sheria ilivyo. Kwa hiyo unatakiwa wewe kama benki minimum ufanye at least once a month, lakini sheria haikuzuii wewe kufanya hata kila siku.
Oh.
Nitakupa mfano mikopo kama hii ya kwenye simu, nadhani nasema tutaongelea. Inawezekana mtu analipa kila siku, anachukua kila siku. Basi kama una uwezo wa kuupdate kila siku, unaweza ukawa unafanya pia hivyo. Unaweza ukawa unafanya pia.
Okay. Kwa hiyo kabla hatujakwenda kwenye ndani kidogo kwenye mikopo hii ya simu, kumbe ile benki haijihusishi na wewe umekopa benki gani nyingine. Mimi inaleta taarifa za kwamba huyu jamaa alichukua milioni 6 na kila mwezi anatakiwa kurudisha labda 500,000, mwezi huu amerudisha, si ndio?
Kila mwezi analipa. Exactly. Sawa sawa. Inakuwa inaonyesha mwezi unaofuata ulirudisha. Yaani
Na kama umechelewa pia inasema.
inasema kwamba ulirudisha lakini ulichelewa.
Ukidefault, ukipotea kabisa inasema.
Inasema yes. Sawa sawa.
Tulipoanza kuzungumza tulisema kwamba mtu ukiingia nyumbani kwake kila kitu kakopa.
Yeah. Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
Nikisema kila kitu kakopa, nadhani unaelewa maana yake ni kwamba mpaka simu yake ya mkononi, makochi, si ndio?
Nakuelewa. Nakuelewa kabisa. Nakuelewa.
Maana yake ni kwamba katika hali ya kawaida kwa mshahara ambao unaupata wa 800,000, 900,000, milioni, 500,000, huna uwezo, ni ngumu sana kumiliki ka sitting room kama haka hapa mimi nilipo kwenye fire chat yetu, kwa sababu kuwa na kiti kizuri, kuwa na kochi zuri, kuwa na meza nzuri, kuwa na TV, hivi ni vitu ambavyo ukivipigia hesabu kwa haraka haraka, kama unasema unadunduliza, itakuchukua muda sana. By the time unapata TV, kochi limekwisha.
Ni kweli.
Si ndio?
Ni kweli.
Sasa ule mfumo ambao wenzetu wanaofanya unamwezesha mtu kupata vitu vyote.
Yeah.
Atapata nyumba, atapata furniture za ndani, anapata simu yake ya mkononi, anapata gari.
Yeah, ni kweli.
Inaweza visiwe vyote kwa pamoja, lakini ni vitu ambavyo vina mwisho wa siku anaweza kuvimudu. Na nikwambie, nikutie hasira kidogo, hiyo gari yenyewe pia unayokuwa nayo, hata simu unayokuwa nayo, baada ya muda unairudisha.
Yeah.
Ase, wale jamaa rafiki yangu. Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kote huko mnapita, eh?
Yeah, tunapita na tumeshapata sisi vibali. Nadhani mnakumbuka Mheshimiwa Rais alizindua hii sheria na kuanzia mwaka huu mwezi wa 4 kama sikosei, walianza kutoa zile certificate ya kupitia commissioner ambaye alikuwa amekuwa appointed, na sisi Creditinfo tumeshapata certificate. Kwa hiyo sasa hivi sheria ya ulinzi naweza nikasema kwamba tumeifikia kama kampuni sisi, na tunazo certificate ambazo zinaturuhusu sisi kuwa category mbili, kuwa tunachokiita data processor, yani kwamba mchakatuaji unaoruhusiwa kuwa kisheria, na vile vile kuwa kama data handler au controller, yani kwamba mtunzaji, unaweza ukaruhusiwa kutunza na kuchukua data kutoka nje kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza akashare data na akaenda akatuma data zake au akakupatia data zake. Kwa hiyo ni sheria ambayo nzuri sana. Data protection nadhani ni sheria ambayo imewawezesha nchi za wenzetu, ukienda Ulaya ambao walianza siku nyingi, kuwapa tunasema kuipa public confidence kwamba taarifa zangu ninapozitoa mimi, kama ninaomba mkopo au ninafanya shughuli yoyote ile ambayo inataka iniwezeshe mimi ya kiuchumi au iniwezeshe mimi kuweza kupata kitu fulani, basi nisiogope kwamba zitatunzwa kwa usiri, zitatunzwa kwenye mazingira ambayo watu hawawezi kwenda kuzinukua, yani
Ndio.
kuzichukua bila idhini yangu, na pale ninapokuwa nimesema nimetoa idhini, basi nimetoa idhini kwa sababu gani?
Mhm. Mm.
Yaani kwamba mimi naposema naomba mkopo, naipa benki au taasisi ya kifedha idhini, consent ya kwenda kuchukua taarifa zangu sehemu nyingine na kuziunganisha zote na baadaye kuzituma sehemu mbalimbali. Mimi ninajua, yani mimi kama mkopaji muda ule ninajua ninachokifanya, ambacho ni kitu muhimu sana kwa sababu watu wengi hata sisi tunapowapata hapa tuwe wa kweli, anakuja mtu anakuambia mimi saa nilikopa, lakini mimi nilikuwa siko aware kama taarifa zangu zingefika huku.
Yeah. Okay.
Sawa, inawezekana alisaini sehemu, lakini je, kipindi ana sign labda aliambiwa?
Mm. Mm. Kwa ni muhimu huyu mtu kupewa taarifa, kwa sababu mara nyingi tunapokuwa tunakopa au tunataka kukopa tunakuwa tuko desperate.
Ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu. Yes, ni kweli.
Akili yetu inakuwa kwenye ile hela tu kutokana na tatizo ulilokuwa nalo ama nia uliyokuwa nayo.
Hii ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Matokeo yake ni kwamba kwenye kusaini hizi documents unasaini saini tu.
Yeah.
Mm. Kuna namna ambayo, kwa sababu kama tunaweza ukachukua mtihani wa mtu mwingine ukawa wa kwako, matokeo ya mtu mwingine yakawa ya kwako, kuna namna ambayo mtu anaweza akatumia taarifa ambazo sio za kwake, na ni wapi? Ni, yani ni nani anaweza anapitia madirisha gani?
Inawezekanika, yani mtu akatumia taarifa ambazo sio za kwake hata kuweza kukopea.
Mm.
Nitakupa mfano mmoja.
Mm.
Wewe leo hii Masudi, let's say una Jason, labda ni mtoto wako, labda anaitwa Jason, ambaye labda anakwenda chuo kikuu lakini hajafikia umri wa miaka 18.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kama hajafikia umri wa miaka 18, tunaelewa sheria kwamba ili uweze kupata line ya simu basi lazima utatakiwa uwe na NIDA ID.
Mm. NIDA, na ili iwe na NIDA lazima bado iko 18.
Kwa hiyo yes, bado iko 18. Kwa hiyo kama hujafikia pale, ina maana huwezi kupewa.
Eh.
Sasa kinachofanyika ni kwamba mzazi anaweza akampa mtoto namba ya simu, lakini yule mtoto tayari ana access na password.
Da.
Kwa hiyo sasa kama ana simu ile na ukamruhusu, unaweza ukampa simu ukakubaliana naye sasa hapo kwamba asifungue hizi M-Pesa au kama ni Tigo Pesa au ni Airtel Money, yani asiwe nazo, awe tu na simu ambayo anaweza akaitumia.
Mm. Mm. Au zote zikawa chini na zikiwa chini ya jina lako, maana yake ni kwamba bado
Kwa sababu ile simu ile namba simu itasoma jina lako.
mm.
Sasa ikisoma jina lako, kama wewe unamtumia hela, let's say labda anasoma chuo kikuu kiko Iringa au kiko Mbeya, wewe lazima kama mzazi utakuwa unamtumia pesa, na njia ambayo ni rahisi ni kwenye simu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukimtumia pesa anaweza akawa anapata pesa ile. Sasa baada ya muda anaweza akakopa kupitia simu yako. Na sio tu kwenye kukopa kwenye makampuni ya simu, anaweza hata akakopa kupitia hizi tunaita digital lenders ambazo ni hizi application. Kwa hiyo kama ana smartphone anaweza akakopa, lakini namba itakuwa ni ya kwako.
Eh, baadaye unaona tu message zinaingia, kwa sababu lazima mdhamini akuweke wewe.
Sasa
Sikiliza, tunaanza kubandika picha zako mimi.
Kwa hiyo inawezekana unachokisema, inawezekana mtu akakopa kupitia jina lako.
Mm.
Inawezekana, japokuwa hatusemi kwamba ni kwa nini kwa product zote. Kuna baadhi ya product kama nilivyozitaja ambazo bado zina hiyo gap kidogo, mtu anaweza akaitumia, lakini kwenye mabenki ile kwenda kuomba mkopo wa kujaza fomu ile ni ngumu sana kama benki wataweza kupitia kujua kwamba kweli ni yeye, kwa sababu atakuwa amemuona mteja, amejaza fomu, amesign, ameverify zile ID. Kwa hiyo kidogo process iko tofauti, lakini kwenye hizi za digital kuna uwezekano akawepo. Yes.
Kuna namna ambayo naweza nikawa na kila baada ya muda na check taarifa zangu.
Yes, ipo, yeah, ndo kama nilivyokuambia.
Ah, kweli?
Unakumbuka mwanzoni tuliongelea kwamba wewe kama Mtanzania unayo haki ya msingi kupata taarifa zako bure mara moja kwa mwaka.
Aha, aha. Maanake kabla mambo hayajaharibika, kwa sababu kama nacheki kila baada ya muda kikiharibika nashtuka, lakini kama si cheki mwaka mzima.
Yes. Yeah. Kwa hiyo unaweza uka request hiyo, ukatumia hiyo huduma ya kusema kwamba mimi nataka nitumie haki yangu.
Kwa sasa hivi ipo wapi?
Ipo kisheria, ipo hata hapa kwetu ukija.
Kama ni tovuti ama ni application?
Yes, unaweza ukaja hapa physical, yani ukaja kwa miguu mwenyewe.
Aha. Okay.
Unaweza ukapitia kwenye website yetu
Tanzanite. Creditinfo iko ghorofa ya 8 Tanzanite.
Gorofa Finance, yes.
Unaweza ukaja mwenyewe.
Unaweza ukaja mwenyewe hapa.
Okay.
Alafu unaweza ukapitia kwenye website yetu ambayo ipo www.creditinfo.co.tz.
Okay.
Unaweza ukapitia kwenye WhatsApp chatbot tunayo, ambayo kama wewe una simu yako ni smartphone, Unaingia kwenye WhatsApp chatbot, tutaitoa namba ambayo ukiingia kwenye chatbot una request, tunakuverify kama ni wewe.
Mhm, mhm.
Tukisha kuverify tukijua kama kweli ni wewe, basi unapata ripoti yako kupitia una PDF, inakuwa kwenye form ya PDF.
That's good. Hiyo safi. Hiyo safi, hiyo safi kabisa. Nisahihishe kama siko sahihi.
Yes.
Hamu yetu, kwa sababu bado hizi kampuni za simu bado zinakopesha kiwango kidogo cha fedha, si ndio?
Kidogo ningeomba nisahihishe, niweke sawa.
Iweke sawa.
Kampuni za simu hazikopeshi. Kampuni ya simu zinawawezesha wateja wao kupata mikopo. Zinawezesha wateja wao kupata mikopo kutoka taasisi za fedha. Sio kampuni za simu zinakopesha.
Sawa, lakini bado swali langu liko pale pale. Mlango ule wa kampuni za simu ni wa hela ndogo sana, si ndio?
Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na hamu yetu sisi ni kwamba tunataka Mtanzania atoke pale kwenye ule mlango wa kampuni ya simu aje benki, alafu kuna mwingine atatoka chini atakuja pale.
Yeah. Yeah. Atakuja pale, sawa sawa.
Si tunakubaliana kwamba mwisho wa siku msingi wa yote ni maisha, kuwepesisha maisha ya watu, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Na ndio maana tunataka watu wengi waweze kukopa, au sio?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunataka hii 60%
Ianze kwenda upande wa benki.
ianze kwenda upande wa benki.
Ni sawa sawa.
Yaani mtu asiogope sasa kukopa milioni 10, 15, si ndio?
Sawa sawa.
Akuze biashara ambayo anaifanya.
Sawa sawa. Kama mtu ameweza kufanya kitu kizuri, basi lazima tumpongeze. Na mimi ukiniuliza, na hii sizungumzii kama Creditinfo, mimi mwenyewe personal, naweza kuambia kampuni za simu zimetuwezesha.
Sana kabisa.
Zimetuwezesha sana. Sawa, ni mikopo midogo midogo, lakini wanastahili sifa yao kwa kweli. Ukiangalia kwa kipindi cha miaka kuanzia 2017 ndio walianza kidogo. Yaani imekuwa ni exponential growth kubwa sana, kubwa sana, wamewezesha Watanzania sana.
Safi sana, safi sana. Edwin Urassa, mkurugenzi wa Creditinfo kwa Tanzania, kwa sababu ipo sehemu mbalimbali, ametupa picha au shule kuhusiana na wanachokifanya wao kama wahifadhi wa taarifa za watumiaji wa taasisi za fedha, kwa maana mikopo.
Nashukuru. Yeah.
Lengo ni kujua unakopesheka au haukopesheki, sawa?
Yeah.
Na tunasema sisi hata Uswahilini pia, kama haukopesheki unaweza usipewe mke, kwa sababu utamlaza na njaa. Jua unatakiwa uaminike mpaka na duka la Mchaga pale mtaani au Mpemba pale mtaani. Sasa kukopesheka ni sifa inatengenezwa big time, ambapo kwenye kipindi kinachofuata huko mbele ama vinavyofuata tutakuja kuangalia unafanyaje kutengeneza rekodi yako uweze kukopesheka.
Yeah, ni kweli.
Kuna watu akiwa anarudi mtaani kwake anasubiri giza liingie, kwa sababu maduka yote kayamaliza. Umeona? Kwa hiyo maanake hata kule chini kwa level ya chini ile credit score yake iko zero.
Kabisa.
Maanake hakopesheki, anabadilisha tu mitaa. Sasa kumbe dawa ya kukopa ni kufanya nini? Ni kulipa.
Ni kulipa. Ni kulipa.
Tutakuja kuingia ndani sana katika nyakati zinazokuja. Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya wote ambao mshiriki kukuletea Fire Chat hii ya kisasa, Creditinfo Fire Chat. Mimi naitwa Masoud Kipanya, mpaka wakati mwingine, bye bye.